Kaka, habari?
Salama, karibu sana Chamazi.
Asante, nimekaribia. Hii ndiyo raha ya kuwa na uwanja wako, kwa sababu hata ligi ikiwa imesimama, tunaweza tukakutana kama hivi uwanjani hapa tukatia stori. Hongera.
Asante, lakini mimi niwatie moyo wale ambao hawana viwanja. Ni muhimu sana kuwa na uwanja wako, lakini sio lazima umiliki wewe uwanja. Fanya mpango uwe na uwanja. Yaani sio lazima uwe umemiliki wewe, lakini unaweza tu ukaingia mkataba na wamiliki wa uwanja ukawa unautumia wewe. Timu nyingi sana zinafanya hivyo, timu nyingi sana. Hivyo unafahamu Manchester City, hata ule uwanja hawajajenga wao, uwanja wanaotumia. Unajua uwanja Man City unaitwaje?
Manchester Etihad.
Etihad sasa hivi, Etihad kwa City of Manchester. Ule uwanja unaitwa City of Manchester. Sio kwao, ule uwanja ulijengwa na serikali ya Uingereza kwa ajili ya michezo ya Jumuiya ya Madola. Baada ya pale wakapewa wao. Serikali inakuwa imewapa, kwa sababu nyinyi si mna garantii matumizi, mnaweza kulipa, basi mnautumia, mnamilikishwa kwamba uwanja huu kwa sasa atakuwa na huyu. West Ham, ule uwanja ule London Stadium, ule uwanja ulijengwa kwa ajili ya Olympic. Baada ya Olympic wamekabidhiwa wao wanao. Kwa hiyo kuna viwanja vingi, kwa mfano Arusha unajenga uwanja wa Samia. Baada ya AFCON nani anamiliki ule uwanja? Baki serikalini. Unaweza kuchukua ule uwanja ukaingia mkataba na serikali, sitaumiliki uwanja. Ndio hivyo wanaofanya wenzetu. Kwa hiyo hakuna haja ya kila mtu kumiliki uwanja kujenga, kwa sababu kujenga uwanja ni hela nyingi sana. So kila mtu, sio lazima kila mtu atake kujenga yeye. Unaweza ukachukua uwanja ukaingia mkataba na serikali. Uwanja wa Uhuru ule pale upo, unakamilika sasa hivi. Mkapa ule pale ule upo. Unaingia mkataba na serikali kwamba uwanja mimi ndo nitakao niulizwe mimi. Yaani kuhusu uwanja niulizwe mimi. Kwa hiyo serikali kaeni pembeni, sisi tutafanya kila kitu kinachotokea kwenye uwanja. Mnakaa mnaongea nao, watakubali tu, hawezi kukataa.
Sio lazima kila timu ijenge, kwa sababu kujenga ni gharama.
Na unajifunza kutoka kwa waliopiga hatua. Ninachokwambia hivyo, nimetaja Manchester City ni timu kubwa sana, si ndio? Timu kubwa sana za Italy. Kwa miaka mingi sana timu za Italy wala zina viwanja. Yaani Juventus kawa na uwanja wake ni juzi tu. Juventus Arena ni juzi tu, alikuwa anatumia Stadio delle Alpi. Wale AC Milan na Inter Milan wanatumia San Siro. Sasa San Siro ni uwanja unaomilikiwa na halmashauri ya mji wa Milan, lakini wakicheza Inter Milan unaitwa Giuseppe Meazza. Wao wameupa jina lake. Na wakicheza Inter Milan AC Milan San Siro. Uwanja ule ule mmoja unabadilika jina kutokana na anayetumia, kwa sababu wote sasa wanautumia, wanaumiliki. Kwa hiyo unafanya hivyo tu kitu rahisi. Kwa hiyo kwa mfano timu gani Dar es Salaam hazina uwanja kwa mfano? Labda sijui na nani wale, sijui wale nani wale wa kutoka Hispania wale. Deportivo la nini sijui wale, Deportivo la Utopolo. Kwa mfano Deportivo la Utopolo na wenzao wale Deportivo di Makolo. Wanaweza wakachukua tule uwanja.
Lakini Young Africans tayari mambo sio mabaya sana.
Watakapofikia hapo, watakapokamilisha, kabla hawajafika huko, wanaweza wakachukua tule uwanja wakagawana. Kwa siku wakicheza Simba unaitwa Estadio di Utopolo. Simba ni nani? Ni Makolo. Estadio di Makolo. Alafu siku akicheza Yanga unaitwa Estadio di Utopolo. Hivyo tu inawezekana tu.
Kwa mfano sasa, kama uwanja gani ambao utawafaa?
Si Mkapa kwa mfano, nasemea kwa mfano Mkapa kwa mfano. Sana sana viwanja vya serikali ndo mara nyingi vipo. Tanzania hii labda uwanja wa Gwambina. Uwanja wa Gwambina ule anatumia nani sasa hivi?
Hamna mtu.
Labda anaweza kaenda akachukua atakachotumia. Kwa hiyo inawezekana tu vyovyote vile. Na ninachosema ni kwamba sio lazima.
Labda pengine sasa wao hawahitaji kutumia hivyo vya kushare, wanataka kupata cha kwao kama ambavyo Azam FC wamefanya, pengine kama ambavyo manispaa ya Kinondoni imefanya kujenga cha kwao, na ndio maana wameshaanza na process. Tumeona mikataba ikisainiwa, ramani zile za kwenye mitandao, namna ambavyo picha zilivyo, viti, maeneo mbalimbali yalivyo. Sio kwamba ni hatua zaidi kuona mtu akitaka zaidi kupata cha kwake kuliko cha kushare.
Ni jambo zuri pia, ni jambo zuri, lakini lini wataanza kutumia uwanja?
Ukikamilika.
Sasa hivi wanatumia uwanja gani? Si wana share? Si ndio hicho ninachosema mimi, yani kushare, kama mtu hutaki kushare ni jambo zuri pia. Unatengeneza cha kwako. Lakini si hadi cha kwako kikamilike? Kabla haijakamilika si una share? Sasa ndio fanya hivyo, sasa ndio share hapo sasa.
Kwa mfano kama KMC pale tunasemaje?
Hata KMC si wana share. Ni hivyo tu wanaofanya ni
Yaani kwa yale majina yale ya Deportivo.
sasa majina ni hayo hayo tu, jina litabadilika, jina halibadiliki, unabadilika uwanja tu, jina halibadiliki, itakuwa hilo hilo tu, amesha hapo itakuwa hivyo hivyo, itakuwa vile vile majina.
KMC ya?
Haiwezi kuwa KMC ya KMC. Yaani jina likija ile KMC mnaitoa. Mnaita jina lenu nyinyi sasa. Ile ya KMC ni wao KMC wakitumia. Kwa hiyo pale kwa mfano KMC wakicheza panaitwa KMC Complex. Wakicheza wengine ndio wanatumia jina lao sasa hao wengine. Kwa kila mtu anakuwa na jina lake. Ndio wao kwambia uwanja wa San Siro, wakicheza AC Milan ndio San Siro. Wakicheza Inter Milan Giuseppe Di Meazza.
Lakini hiyo kuisema wakati wakiwa hapa, hiyo ya kusema kuweka majina yao.
Nini? Sikuulizwa. Wewe si unaniuliza leo. Sasa nitasema juzi wakati una.
Nilichelewa basi mimi kujua.
Lakini si hata Yanga walishaupoa jina, walikuwa wanauita uwanja jina lake, walichagua jina lao. Wachague tu hata huko anza kaita tu.
Sawa Baba Zaka, mimi nimekuja hapa na habari njema, nikupongeze kwanza. Pokea hongera yangu.
Lakini nijue na nipongeza kitu. Kwanza nipokee kwanza. Asante sana.
Feisal Salum mpaka hivi sasa tunavyozungumza, kwenye msimamo wa wafungaji bora pale, Fei yuko juu na magoli yake 14. Kwa kutazama unaiona ile ndoto ya kwenda kuchukua tuzo ya kiatu cha wafungaji bora ambacho Fei kwa miaka hivi karibuni amekipambania.
Kwanza tu nimpongeze Fei mwenyewe kwa jitihada zake ambazo anafanya na maamuzi sahihi aliyofanya kuja Azam FC, kwa sababu ukimwangalia Fei kabla ya Azam FC alikuwa afikishi hizi namba. Alikuwa afikishi hata goli 10. Hakuwahi kufika goli 10 Fei kabla hajaja Azam FC. Kwa hiyo
Alikuwa anaishia kwenye 8, 6.
hata 8 hajai kufika, nadhani 6 7 alikuwa anaishia hapo 6 7. So ni jambo zuri kwake. Nadhani hata msimu wake wa mwisho full kabla hajaja Azam alimaliza na goli 5, hana assist hata moja. Msimu wake full kabla hajaja Azam, msimu wake wa mwisho assist 5, assist hana, assist 0, magoli 5. Kwa hiyo ukifikia saa hizi unamwona Fei anaongoza kwa assist, anaongoza kwa magoli. So unaona kama ni kapata mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo ni jambo zuri na tunamuombea aendelee kuwa na afya njema, aweze kutimiza moja ya mafanikio makubwa kabisa kwa mchezaji binafsi. Mchezaji binafsi, zile tuzo binafsi, ufungaji bora ni kitu kikubwa sana. Kama unafunga kwa mfungaji bora unakuwa na assist, wewe ndio unaongoza, ni kitu kikubwa sana. Unaweza ukanikumbusha mwaka gani Tanzania mtu kaongoza assist, kaongoza na magoli? Tanzania. Hata ukienda katika ligi zingine duniani huko utakuta hayo matukio yanakuwa mara chache sana. Yaani mtu yeye kwenye assist anaongoza yeye, kwenye magoli anaongoza naye. Hao walikuwa kina Messi, yaani ni vitu ambavyo vinatokea kwa nadra sana. Mtu anaweza kaongoza kwa magoli, assist akawa mtu mwingine. Akaongoza kwa assist, magoli mtu mwingine. Hizo
Lakini hivi vyote viwili unavipata kwa Fei.
unapata, afu anaweza akatengeneza double digit kwa sababu assist 8 bado assist 2 afikisha double digit huko na huko. Yaani kwenye magoli ana double digit, kwenye assist double digit. Ni kitu kikubwa sana ambacho kinatokea kwa nadra sana. Kwa hata wanaoshuhudia mpira wa Tanzania kwa sasa, wanaoshuhudia mpira huu sasa, wanashuhudia moja ya nyakati bora zaidi za mpira wetu. Wanamshuhudia mchezaji ambaye anatengeneza namba ambazo hazijawahi kutengenezwa kabla. Ni kitu kikubwa sana na tunafurahi kama taifa, na kila Mtanzania huko aliko afurahi.
Na tuseme huu ndio msimu bora zaidi kwa Feisal Salum, Fei Toto.
Ngoja msimu uishe. Msimu ukiisha ndo utapima kama ni msimu bora zaidi au sio. Sasa bado kuna vitu vingi vinaendelea kuja. So wacha tuone itakavyokuwa.
Tutapimaje mwisho wa msimu?
Sasa si utaangalia namba, utaangalia nini kamaliza nichi. Hivyo yani kwa mchezaji binafsi utaangalia namba zake zilivyo, unafahamu eh? Alafu hizo namba zimemsaidia nini? Vitu vingine vinakwenda hivyo. Kwa sababu anaweza kawa kwa sasa anaongoza magoli, sio anaongoza assist. Lakini ligi haijaisha. Anaweza katoka mtu mwingine akampita, akaja akaongoza assist na magoli. Sasa si manake hapo tena msimu wake ushaharibika. So tunasema kwamba subiri mpaka msimu uishe ndio utakuwa na majibu zaidi.
Kwa kuangalia pia na spidi ya hawa ambao wanamfuatia huku nyuma, kwa maana ya kina Okello, kina Fabrice Ngoi wa Ngoi na kina Chama hao na wengine ambao wanamfuatia, unaiona nafasi ya asilimia ngapi kwa Fei kuibuka kinara kwa msimu huu?
Azam FC na hata Fei mwenyewe hicho sio kipaumbele kubwa sana. Kwa hiyo sio swala la kutabiri na kutarajia. Hiyo inatokea tu uwanjani anafunga, lakini sio kwa maana kwamba nao kama anasema alishia kusema nadhani Suarez au nani. Kuna wakati Suarez alikuwa anafukuzana na Cristiano Ronaldo kwenye ufungaji bora kwenye ligi kuu ya Hispania. Wale Barcelona sasa walichofanya Suarez ashinde. Kwa hiyo kila wanachofanya ni yeye, wewe mwanangu usikabe. Yaani wewe saizi wewe usikabe. Wewe kaa tu pale, sitakuletea mpira pale, kaa pale, sitakukabia.
Tutakaba, tutapata kuletea pale mpira ili awe mfungaji bora. Lakini Azam haifanyi hivyo. Azam anacheza, cha msingi ni kwamba timu ishinde, ndio kitu kikubwa sana. Na hiyo ndio spirit ya football wakati mwingine, na hata timu kubwa. Nakumbuka kombe la dunia la 2010, Ujerumani, mchezaji wao anaitwa Miroslav Klose alikuwa anafukuzia ufungaji bora wa muda wote wa kombe la dunia. Hadi wakati huo mwenye rekodi alikuwa na magoli 5. Mwenye rekodi hiyo alikuwa ni Ronaldo de Lima. Klose ana magoli 14. Halafu wana mechi inakuja ya kutafuta mshindi wa tatu wa kombe la dunia lile Afrika Kusini. Kocha hakumpanga. Da, aliumia mimi akasema a mechi ya nusu finali uliumia kidogo, ulikuwa na maumivu. Kwa hiyo hakuna haja ya kukuriski na kukupanga ili wewe ufikishe rekodi zako binafsi alafu ukaumia wewe au usiisaidie timu, kwa sababu nataka wachezaji ambao ni fit kweli kweli kucheza ili tushinde mechi, sio kwa sababu ya mtu kutengeneza namba zake binafsi. Unaona eh? So team professional wakati mwingine inaangalia hicho kitu pia. Hata jana si mechi yetu ukiangalia kocha alimtoa Faisal baadaye. Unaona labda angemwacha afunge la tatu sio nini, lakini Faisal alikuwa kidogo kaanza kujisikia sio vizuri. Sasa hakuna haja ya kumrisk. Hata kabla ya mechi hakuwa kwenye 100% perfect ya fitness. Kwa hiyo alikuwa na fitness hakuwa, hata ukiangalia hakuwa akisprint kama anavyokuwa anafanya na nini, hakuwa kwa 100% fit.
Licha kwamba amefunga mawili lakini hakuwa
Alikuwa kama na 80% ambazo zinamtosha mchezaji kucheza, lakini sio kumaliza mchezo wenyewe. So hakumrisk, kocha akamtoa. Kuna mechi zingine kama una rekodi itakuja huko mechi. Hata Klose huyu ninayemzungumzia hapo Ujerumani akaja rekodi yake akaipata 2014 akaipata. So kulikuwa hamna haja ya kumrisk 2010 wakati kuna mashindano mengine yatakuja, kama kuna uhai atacheza. So ni hivyo.
sawa. Kwa kila timu tunasema kabla ya kuanza kwa msimu kuna malengo ambayo wanakuwa wanajiwekea, kucheza kwenye nafasi 4 za juu, wengine kuendelea kusalia kwenye ligi na mambo mengine kama hayo. Mkiwa kwenye nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi, pengine hiki ndiko ambacho mlikuwa mkikihitaji, kukaa pale kwenye zile top 4 ya ligi kuu.
Sisi kumaliza nafasi ya tatu ya nne sio kwamba ndio mafanikio makubwa sana, kwa sababu katika maisha yetu yote ya ligi kuu hatujawahi kumaliza nafasi tatu za juu mara mbili tu. Mara mbili tu. Sisi tumeanza kucheza ligi ya 2008. Ni mara mbili tu hatujawahi kuwa nafasi tatu za juu. Sasa kutoka 2008 hatujakuwa nafasi za tatu za juu mara mbili tu. Maana yake kuwa nafasi ya tatu wala sio issue kubwa sana. Yaani sio kitu cha kusema kwamba eti cha kukazia meno na nini. Ni by default. Malengo yetu sisi hata kabla hatujaanza msimu ambao nimekuwa nikisema mara nyingi sana, tupate mafanikio ya juu kuliko tuliyopata msimu wa nyuma yake, na ikiwezekana wa nyuma yake zaidi na wa nyuma yake zaidi. Na mafanikio ya kubwa zetu sisi ni alama tunazopata. Sasa hizo alama zitakuwa zina maana gani? Hiyo ni mwisho wa msimu. Lakini msimu uliopita kwa mfano tuliweza alama 63. Msimu uliopita zilikuwa 63. Msimu wa nyuma yake tulimaliza na alama 69. Umeona? So tulipunguza alama 6. Maana yake hatukufikia malengo, kwa sababu malengo yetu tupate alama nyingi kuliko za msimu wa nyuma yake. Sasa hivi tuna 52, bado kuna mechi 5. Mechi 5 maana yake pointi 15 kama tutashinda zote. Na kama tutashinda zote na hizi 52 tutakuwa na pointi 67. Tutakuwa tumepata nyingi kuliko msimu uliopita. Hayo malengo yametimia. Tupate alama nyingi kuliko tulizopata nyuma yake. Hayo malengo tumetimiza. Kama tungepata nyingi zaidi ya hapo na tukafanya zikawa tukawa mabingwa, alhamdulillah. Kama tumepata pointi nyingi, labda tumepata pointi chache kuliko msimu uliopita. Kwa mfano niseme pointi 61 3 tulizopata msimu uliopita, kwa mfano mwaka huu tungepata 62 labda msimu huu. Lakini hizi 62 zikatufanya kuwa mabingwa. Sisi tulikuwa tungesema tumefeli kwa sababu hatukupata alama nyingi kama msimu uliopita, kwa sababu hatukupiga hatua. Labda tumekuwa mabingwa kwa kuwa wapinzani wetu hawakupata, ambao walikuwa mabingwa kabla, hawakupata alama nyingi kuliko zile ambazo walipata msimu wa nyuma yake, ambao ni failure yao na wenyewe pia. So sisi hatuangalii hicho tu peke yake, tunachoangalia ni hatua moja mbele, kwamba leo ulikuwa na 5, kesho na 10, ndio nahesabia nimepiga hatua. Sio ulikuwa na 5 alafu sasa hivi mbaki na 4, lakini hizi ndio zilizobaki nazo labda zinakutosha kufika kule kule ambako ulifika na 5, lakini zimepungua. Hayo sio maendeleo.
Kwa kulinganisha sasa tofauti na alama zile ambazo zinakusanywa kwa msimu huu na msimu uliopita, ushindani upo kwa kiasi gani kwa timu ambazo mnakutana nazo, lakini pia kwa ligi kwa ujumla, kwa namna ambavyo unaangalia pia na mechi nyingine?
Ushindani ni mkubwa sana kwenye ligi. Kipimo rahisi tu nikwambie, hakuna mchezaji yeyote ambaye msimu huu amefunga hat-trick. Unajua hiyo? Bingwa msimu uliopita alipoteza alama 8 tu msimu mzima. Kafungwa mechi 2 na sare 1. Msimu huu kuna mtu ambaye kapoteza alama chini ya 10 mpaka sasa hivi. Wote amesha 10 plus wote. Manake utapigwa popote, utanyang'anya pointi popote, yani popote watu wanakupunguzia makali yako. So ligi msimu huu imekuwa ngumu zaidi kuliko misimu mingi nyuma, na mpira unakuwa. Credit kwa TFF na bodi ya ligi kwanza kwa kuhakikisha ufundi unakuwa mkubwa kwenye ligi yetu, kwa sababu sheria za ligi hii, kocha ili uwe kocha lazima uwe na vigezo fulani, lazima uwe na CAF A ndio unakuwa kocha mkuu wa ligi hii. Maana yake sasa ligi yetu ina makocha wakubwa, makocha ambao wanaweza kufundisha mpaka AFCON, sio? Ndio maana mambo yanakuwa hivi. So ni credit kwao, lakini credit kwa wadhamini wa ligi, wanafanya timu zinaweza kujimudu na ndio zinakuwa na ushindani, zinaweza kusajili. Credit kwa timu zenyewe pia zinajiandaa vizuri, so mambo yanakuwa.
Sawa, wanasema timu kubwa pia zinatengeneza story kubwa kwenye mpira wetu. Licha ya kwamba bado muda upo sana kuelekea kwenye hizo mechi, lakini tayari watu wanaanza kuizungumzia mechi ambazo mtakwenda kukutana nazo pale ambapo ligi itarudi kuelekea kumaliza msimu wa 2025-26. Kuna mechi mbili ambazo zimefuatana na hizi mechi mnakwenda kukutana na klabu ya Young Africans, ile ambayo ni ya nusu fainali pale Mwanza, lakini pia kuna ya ligi kuu ambayo bado hatujajua mtakwenda kukutana nao wapi, au tayari taarifa mnazo kwamba mtakwenda kucheza wapi?
Hapana, hatuna.
Bado. Sawa, kwa kile ambacho kinazungumzwa hasa kwenye mitandao ya kijamii, watu mbalimbali kwenye story mbalimbali ambazo naona watu wakizungumza ni kama mmeishikilia hatma ya Young Africans kwenye ubingwa, lakini pia kwenda kucheza hatua ya fainali na kwenda kutetea kombe lao ambalo wamelitwaa. Tuanzie hapo Babu Zaka, mnaona mmeishikilia hiyo hatma kama ambavyo data yangu inasema kwamba watu wanazungumza hivi?
Yaani huwezi kuzuia watu kusema, lakini hatima ya timu yoyote ipo kwa timu yenyewe. Hawezi kushikilia mtu hatima yako. Kushikilia hatima ya timu nyingine kwenye mashindano yoyote, maana yake nini unajua? Hiyo timu yenyewe hata ifanye nini haiwezi kufikia malengo yake. Sasa unataka mwingine afanye muujiza ili wewe ndio malengo yako yatimie. Kwa mfano, wakati ligi ya England inakwenda kukaribia kuisha, Man City ili awe bingwa lazima Arsenal afungwe, sio? Na afungwe na timu nyingine. Sasa hizo timu ndo zilishikilia hatima ya ubingwa wa Man City. Man City mwenyewe alikuwa hana hatima hiyo mkononi. Yeye hata ashinde mechi zake zote alikuwa hawezi kuwa bingwa hadi Arsenal apoteze au atoe sare. Na ili Arsenal apoteze atoe sare, lazima kuna timu nyingine kuifanya ifanye miujiza. Hiyo ndo kushikilia hatima. Lakini Arsenal hatima ya ubingwa wake alikuwa nayo mwenyewe, ni yeye tu kushinda mechi zake. Unaelewa? Sasa hiyo scenario ndio iko kwenye mechi zetu sisi tunazungumzia. Hiyo scenario kama hiyo ipo, unaiona kwenye mechi hizi?
Ndio kwamba yeye
Ipo, yani unaiona kwamba kwa sababu nakwambia unaposema kushikilia hatima ya ubingwa wa Yanga, maana yake Yanga mwenyewe hawezi kufanya chochote. Sio? Ndio hiyo unaizungumza. Kwa mfano tuseme tukipimia ligi yetu hii kama ilivyo sasa hivi, Yanga anaongoza ligi, Simba wa pili, sio?
kwa maana hapa
Michezo ikilingana kwa michezo hivyo wamelingana, sio? Wamelingana michezo.
wamelingana.
Kwa hiyo Yanga anaongoza, Simba wa pili. Sasa hatima ya ubingwa kwa Yanga wanao Yanga wenyewe. Ila Simba hatima yake ya ubingwa ndio ipo kwa wengine ambao watacheza na Yanga. Yeye mwenyewe hana hatima ya ubingwa wake, hana mkononi. Unaelewa? Kwa kama watu wangekuwa wanasema kwamba kushikilia hatima ya ubingwa, labda useme ubingwa wa Simba, kwamba sisi tumfunge Yanga au Yanga afungwe na mtu mwingine yoyote, alafu Simba yeye ashinde mechi zake na kuwa bingwa. Kushikilia hatima maana yake ndo hiyo.
Umeelewa?
Kwa maana hiyo hamjashikilia ubingwa wa Yanga sana sana, labda tuseme mmeushikilia hatima ya ubingwa wa Simba
Sisi hatujashikilia timu ya ubingwa hatima labda kama wangesema hivyo, kwa sababu hatima ya ubingwa wa Yanga anao yeye mwenyewe, yani yeye tu ni kushinda mechi zake.
ikiwemo ya kwenu pia.
Si ndio mechi zake? Kwa hiyo hatima ya ubingwa anao yeye mwenyewe. Hatima ya ubingwa kushikilia mtu mwingine ni kwamba wewe huna unachoweza kufanya ili uwe bingwa. Huna, ni hadi watu wengine wafanye miujiza kwa ndio huko ndio kushikilia hatima ya ubingwa. Si umeelewa sasa? Kwa wanaosema hivyo ukiwaona wewe wasikilize, alafu waache hivyo ondoka zako, watakuchosha tu. Umenielewa? Asante sana. Karibu.
Lakini nyinyi wenyewe mnaonaje kwa namna ambavyo mambo yanakwenda, na kuna mechi mbili ambazo zimefulizana ya nusu fainali na ya ligi?
Sisi wala hatuanze kuwazungumzia mechi za mbali namna hiyo. Tuna mechi na Fountain Gate tarehe 12, tuna mechi hapa sio nani tarehe 16. Tuanze yani hiyo mechi, yani sisi tunawaza mechi inayofuata. Sasa hivi mechi inayofuata ni ya Fountain Gate. Hata mechi inayofuata baada ya Fountain Gate hatuijui wala hakuna anayezungumzia. Kwa hiyo hata hatuna habari na hiyo mechi. Huko bado huko sisi tunawaza mechi zinazo mbele yetu.
Bado sana.
Moja baada ya mechi inayofuata.
Kama wanaendelea hatima watajua wenyewe.
Sahihi kabisa.
Sawa, tulianza na Fei Toto kuhusiana na magoli ambayo ameyafunga kuwa kileleni pale, lakini pia tuzo ambazo anaendelea kujinyakulia kwenye zile tuzo za mchezaji bora wa mchezo husika. Kwa namna pia mambo yanavyoenda, tuzo zinavyokusanywa, performance inayoendelea kwenye magoli, unaona pia akiibuka mchezaji bora wa ligi kwa ujumla. Kwa sababu ulizungumza mwanzo ukasema kwamba huu pengine ni msimu wake bora zaidi ambao amewahi kucheza kwenye ligi. Akiwaacha mbali, tutumie
Sijui mimi alhamdulillah na muda mrefu nafuatilia kidogo mpira wetu. Mpira wa Tanzania wala hahitaji hiyo kitu. Fei anaweza kamaliza hapa na goli nyingi kuliko mtu mwingine yoyote. Anaweza kamaliza na assist nyingi kuliko mtu mwingine yoyote. Na anaweza akamaliza na tuzo za mchezaji bora wa mechi hata wa mwezi nyingi kuliko zote, na asiwe mchezaji bora wa mwisho wa ligi. Ishatokea hapa. Sisi tushakuwa na wachezaji hapa wamefanya hivyo hivyo. Mtu kaongoza ligi, kaongoza magoli, kaongoza kuchukua tuzo za mchezaji bora wa mwezi, lakini hajakuwa kwa mwisho wa msimu wala hayupo hata kwenye kikosi. Unajua? Si umeelewa? Kwa hiyo wala sio issue kubwa sana. Mimi nachoomba kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba aendelee kumpa uhai Feisal, atusaidie timu yetu ishinde basi.
kusema hivyo Abu Zaka, unajaribu kutufikishia kitu gani?
Sijui kama nilichokisema, kama kuna mtu hajaelewa sijui. Lakini nasema hivi, tumeshashuhudia kwamba mchezaji anamaliza yeye katika tuzo za mchezaji bora wa mwezi kachukua nyingi. Yaani huyo mchezaji wetu tuzo za mchezaji bora wa mwezi alichukua nyingi kuliko mchezaji mwingine yoyote. Halafu katika mwezi huo si wanatoa kikosi, yani katika mwezi wanasema mchezaji bora wa mwezi kashinda huyu, lakini wanatolewa watatu kwamba yeye wa pili fulani watoto fulani, yeye alikuwa wa pili katika miezi mingine ambayo hakushinda. Imagine labda mwezi huu, mwezi wa labda mwezi wa ligi inaanza mwezi wa 8, alikuwa mchezaji bora mwezi wa 8 na mwezi wa 9. Alafu mwezi wa 10 akawa wa pili na 11. Mwezi uliofuata 12 akawa mchezaji bora. Hivyo hivyo ndo msimu mzima uliisha hivyo. Mwisho wa msimu akawa mchezaji bora wa ligi. Unataka kuniambia katika msimu huo kuna mtu alikuwa bora zaidi yake? Hakuwepo mtu bora zaidi yake, kwa sababu aidha kashinda mchezaji bora wa mwezi au kawa wa pili kwenye huo mwezi. Na huyo ambaye yeye kawa wa pili, yule aliyoshinda mwezi uliofuata wala hakuwepo kwenye tatu bora. Umeona ilivyokuwa? Lakini mwisho wa msimu hakuwa mchezaji bora wa mwezi. So tumeshaona mengi, yani si hapa tumeshaona mengi sana. Kwa hiyo hatuhangaiki nala na hizo tuzo. Wala sio issue kubwa sana kuangalia tuzo wala sio nini. Sisi atusaidie tu, atusaidie tushinde.
Kwamba Fei akipata akikosa MVP nyie sawa.
Atusaidie timu yetu ishinde basi. Kwa sababu tuzo za MVP si wanatoa watu wengine. Na wenyewe wana vigezo vyao. Utawapangia. Sisi tutoe tuzo zetu. Yaani sisi tukitaka mchezaji wetu apate tuzo tutoe za kwetu. Lakini tuzo watu wengine tena tutawapangia. Nikwambie kitu kimoja. Lionel Messi alishinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia ya 2022. Eti kwa sababu alishinda kombe la dunia. Lakini huko nyuma kuna watu wengine walishinda kombe la dunia wengi tu hawakuwahi kupata. Unafahamu? Kombe la dunia kabla Messi alishinda 2022. Kabla ya 22 ilikuwa 18. Mbappe, Antoine Griezmann, tena Griezmann mpaka mfungaji bora kwenye kombe la dunia lenyewe sio nani nani. Hakupata hiyo tuzo. Tuzo akaenda kupata nani? Akaenda kupata Luka Modric ambaye alifunga kwenye finali. Umeona? Na hivyo imekuwa hivyo hivyo tu. Kombe la dunia la 2014 walishinda Ujerumani wale, tena star wa timu akiwa Nani akiwa kina Mula sijui akina nani Thomas Muller sijui wachezaji wao kina wengi walikuwa kule wameshinda kombe la dunia. Lakini mchezaji bora wa mwaka ule akawa Cristiano Ronaldo ambaye kwenye kombe la dunia kwenyewe anatoka raundi ya kwanza. Umeona hivyo? Kwa hiyo kuna vigezo huwa vinatumika wakati fulani watu wakitaka kujustify mambo yao. Wakitaka mwaka huu tumpe hii tuzo fulani, tutamtengenezea sababu za yeye kushinda hiyo tuzo.
Kwamba sababu zinakuwa zinabadilika badilika.
Kama unaambiwa kwamba alishinda huyu tuzo hii kwa sababu alikuwa bingwa, alichukua kombe la dunia. Alafu mwaka mwingine alishinda kombe la dunia hakupewa tuzo. Sasa maana yake nini sasa? Si zinabadilika badilika. Kwa mwenye tuzo, mimi nikwambie tuzo ni biashara. Na biashara inataka vitu viwili. Marketing na branding. Unafahamu eh? Marketing ni kuyauza mashindano, kuuza hizo tuzo, kuziuza. Branding ni kuzipa thamani. Unafahamu eh? Sasa wenye tuzo yao wanaamua nani tukimpa hii tuzo atashinda, atatusaidia mashindano, kama ni tuzo zetu kuzitangaza na kuzipa thamani. Nani? Wanampa huyu mtu. Kwa hiyo kama we wakiona wewe huwezi kuwafanyia hicho kitu hawakupi. Kwa nini wa risk tuzo zao?
Kwa maana hiyo ni kwamba kwa maelezo yako kuna uthamani pengine labda na huo branding unakosekana kwenu, na ndio maana yaliwahi kufanyika hayo ambayo yamefanyika kwa upande wenu.
Hata sijui. Hata sijui mimi. Nikwambie kitu. Nimesema hapa Fei alikuwa mchezaji bora, alikuwa nasema msimu wake wa mwisho kabla haja Azam, full season kabla haja Azam. Alimaliza ligi akiwa na goli 5, hana assist hata moja. Lakini akachaguliwa kuwa kiungo bora wa msimu. Katika msimu huo Idi Nado wa kwetu sisi sasa, Idi Nado wa kwetu sisi alimaliza na goli 11, alimaliza na goli 9 na assist 11, GA 20. Wala hakuwemo kwenye kikosi. Umeelewa sijui? Umeelewa?
Msimu ambao Faisal anaondoka Young Africans kuja Azam.
Sio anaondoka.
Msimu full.
Yani msimu aliocheza wote kabla ya msimu ambao alikuja kuondoka.
Aliocheza wote.
Ndio hiyo ilitokea.
Alifunga magoli 5 bila assist, kiungo bora.
Na hakuwa na bila assist hata moja. Kiungo bora msimu. Idi Nado alikuwa na goli 11 na assist, alikuwa na goli 9 na assist 11. Wala hakuwemo hata kwenye kikosi bora cha msimu. Umeelewa sasa? Kwa hiyo ni kuna vitu vingi vinaangaliwa kwenye mpira. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba Fei anaweza kawa mchezaji bora, sio lazima. Sisi kitu kikubwa ni atusaidie timu yetu ishinde. Lakini hivi vitu vingine hivi sio lazima. Sio lazima.
Pengine labda mkutane nao mjaribu kuwauliza inakuwaje, mbona inakuwa hivi?
Kwa nini uulize? Yaani kwa nini uulize? Yaani kwamba unauliza unadhani alioshinda hastahili? Hautaki kuuliza. Chapa lapa. Fanya kazi yako, uache wafanye kazi yao. Yaani kila mtu afanye kazi yake. Wewe ukitaka tuzo zako anzia za kwako, afu weka vigezo vyako. Watu wana tuzo zao na vigezo vyao. Kwa wala sio issue kubwa sana.